Mheshimiwa Waziri, Shirika la Nyumba la Taifa liliingia makubaliano ya kimkataba na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Simanjiro Bedi kwa ajili ya ujenzi wa jengo la soko la madini ya Tanzanite hapa Mirerani wenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 494 laki 724 533 na senti 28 pamoja na VAT. Mradi huu ni wa kusanifu na kujenga, yani design and build, na mkataba wake unatarajia kuchukua miezi 15 kuanzia Machi 2022. Usanifu wa mradi huu ulianza tarehe 22 mwezi wa 3 2022 na kukamilika tarehe 19 mwezi wa 6 2022. Mheshimiwa Waziri wa Madini, nafurahi kukutaarifu kuwa usanifu wa jengo hili umefanywa na wataalamu wa ndani ya shirika lenyewe. Ujenzi rasmi ulianza tarehe 22 mwezi wa 5 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 21 mwezi wa 5 2023, ambapo jengo hili litakabidhiwa rasmi. Jengo hili litakuwa na floor 3 wakati litakapokamilika katika awamu ya kwanza. Mheshimiwa Waziri, usanifu na ujenzi wa jengo hili una msingi utakaohimili ongezeko la ujenzi kwenda juu endapo mshitiri ataamua hivyo baada ya awamu ya kwanza ya ujenzi huu kukamilika. Mheshimiwa Waziri, napenda kukufahamisha kwamba kazi za awali zilizokwisha fanyika katika eneo hili ni maandalizi ya eneo la ujenzi, ujenzi wa uzio, kujenga nyumba za wafanyakazi waliopo hapa, ujenzi wa ghala la kuhifadhia vifaa vya ujenzi pamoja na ujenzi wa ofisi hii. Kazi zingine zilizofanyika ni uchimbaji wa msingi wa jengo letu pamoja na kuhakikisha vifaa vyote vya ujenzi vinavyohitajika vinanunuliwa na kuletwa hapa site. Mheshimiwa Waziri, napenda pia kukufahamisha kwamba vifaa vyote mfano nondo, mchanga, kokoto na kadhalika vinapelekwa kwanza maabara ili kupima ubora wake kabla ya kuletwa hapa site. Haya yote yanafanyika ili kuhakikisha vifaa vyote vya ujenzi vinavyotumika hapa vina ubora uliothibitishwa. Mheshimiwa Waziri, uamuzi wa serikali wa kufanya ujenzi wa jengo hili unakusudia kuleta manufaa yafuatayo: uwepo wa ajira za muda kwa wanamirerani kama vile wapishi watakuwa hapa, wafyatua tofali, wabeba zege, wajenzi na kadhalika. Kuwepo mfumo rasmi wa mapato ya madini, wachimbaji wadogo kupata sehemu ya uhakika ya kuuzia madini, wauzaji wa madini na wanunuzi pia watapata bei halisi ya madini. Jengo hili litakuwa salama kwa pande zote, wauzaji na wanunuzi wa madini. Soko hili pia litaiwezesha serikali kupata mapato yake stahili, kudhibiti utoroshaji holela wa madini, jambo ambalo linaweza kuikosesha serikali mapato yake. Soko hili pia, Mheshimiwa Waziri, litawezesha ufanisi wa taarifa za kiasi cha madini kilichopatikana hapa kila mwezi na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Waziri, tunafahamu jitihada kubwa ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeweka kwenye uboreshaji wa sekta ya madini ili kulinufaisha taifa. Shirika la Nyumba la Taifa kama mkandarasi wa jengo hili, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha jengo hili linakamilika kwa wakati na ubora unaotakiwa.
Tunashukuru kwamba tumekuja kutembelea eneo hili ambapo serikali imekusudia kujenga mji wa Tanzanite City hapa Mererani. Haya ni maono ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa nayo ya kuifanya Mererani ipate hadhi yake kama eneo ambalo madini ya Tanzanite yanachimbwa. Sababu ni ukweli usiopingika kwamba kila mahali wana rasilimali ambayo inawasaidia kubadilisha maisha yao. Ukienda Geita, mji ule umechangamshwa na dhahabu. Ukienda maeneo mengine ambako kuna maziwa, miji yao imechangamshwa kutokana na uwepo wa maziwa. Na watu wa Mererani, Tanzanite yao lazima iwasaidie kubadilisha maisha yao na kuifanya Tanzanite City iwepo hapa Mererani. Kwa hiyo tumekuja kutembelea mradi huu, tumekuta wajenzi wanaendelea. Tunashukuru kwamba hatua inapigwa, wako 6%, tunaamini wataongeza kasi zaidi ili tuweze kufikia lengo ambalo Mheshimiwa Rais analo la kujenga mji huu. Na kwa upande wa wachimbaji wetu wa madini, tumefurahi kwamba tumekuwa na mkutano mzuri na wachimbaji MCA, Mererani Control Area Committee, ambao tumezungumza mambo mengi ya udhibiti wa biashara ya Tanzanite na mashaka mashaka ambayo watu wanayo, na kuhakikishia tu kwamba serikali ya awamu ya sita kazi yake kubwa ni kumfanya kila Mtanzania anayeweka fedha kwenye biashara ya madini fedha yake inarudi na kupata faida. Tutawatengenezea mazingira ambayo kila mmoja atafurahia kuingia kwenye sekta hii na kuondoa vikwazo vyote ambavyo tunaendelea kuvipata. Kwa hiyo hata regulation na sheria na kanuni hatutatunga bila kuwashirikisha watu. Kwa hiyo tutakuwa kwenye hatua ya kushirikisha makundi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kanuni tunazotunga basi ni zile ambazo watu wote wanazifahamu Ili wajue wanaongozwa vipi kwenye sekta. Utaratibu wa kujifungia mtu mmoja akatunga kanuni ikaje kaathiri mamia ya watu, na wenyewe tunadhani sio utaratibu mzuri, lazima kushirikishana kwa pamoja. Kwa hiyo hayo ndio kwa kifupi tumekuwa nayo.
Si kumpongeza Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuamua kwamba biashara ya madini ya vito ya Tanzanite yataendelea kuchimbwa, kuongezewa thamani na biashara yenyewe kufanyika katika mji wetu wa Mererani. Lakini kwa namna pekee kuonyesha kwamba kauli yake inaendana na vitendo vyake, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwamba ameshatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili ambayo itakuwa ndio kituo cha kimataifa cha kufanya biashara ya madini ya vito ya Tanzanite. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Madini Daktari Biteko kwamba amekuja mwenyewe kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Rais, na zaidi ameweka milango wazi ya wadau wa sekta ya madini hasa ya Tanzanite kutoa maoni katika kanuni zitakazotawala biashara ya madini ya vito.
Kwanza kwa jina naitwa Samuel L, ni mwenyekiti wa taifa wa wafanyabiashara madini Tanzania kwa chama kinajulikana kwa jina la TAMIDA. Tuko kwenye site sasa hivi ya ujenzi ambayo ni Tanzanite City. Kwa sasa hivi hatua iliyofikiwa sasa hivi ni 6%, na nachotakiwa sasa hivi ni waongeze speed, wafanye kazi kwa nguvu, kwa weledi, ili by mwakani jengo liwe limekamilika, wachimbaji wapate sehemu, wafanye biashara wakati wapate sehemu, na sisi dealers wakubwa tupate sehemu ya kununua na kuuzia madini yetu. Biashara, soko linajitengeneza lenyewe. Ishu tupate mambo muhimu ambayo yanatakiwa kwenye soko. Mzigo ikija, ukifunga mzigo usafirishwe kwa muda mfupi, pasiwepo na urasimu, ukiritimba na mambo kama hayo yasiwepo. Muda uchukue ni dakika 2 dakika 3 unaondoka kwenda airport. Ndio kitu ambacho tunategemea.